Vitu expensive kwa expensive.
Mimi na imagine kama Mungu angefanya tu mistake kakakaka.
Mm.
Hiyo Mark Zuckerberg ati mwenye Facebook ikuwe ni Francis Munyao.
Mm. Mm. FM mwenyewe.
Wewe wewe wewe, kama nikinunua baiskeli ya Mugusi sembuse Facebook yangu ati nikae chini nione mnaitumia vibaya.
Eh? Hata Mende angejua. Eh. Eh. Eh.
Kwanza siku kama ya leo ya birthday yangu ningefanya tu vituko.
Eh. Eh.
Wakati kama huu wa COVID mngenitambua.
Naam. Wewe mwenyewe kani baadhi yako.
Ati mko hapo Facebook na mnapiga piga kelele hadi wengine Facebook utapatanga wanatusingi Mark Zuckerberg.
Eh. Yeah.
Stupid man, what is this you bro?
You know?
Nini nini matusi.
Na unatumia.
My friend, with this COVID you will know me. Na mimi nitakuwa nafuata mtaratara wa WHO.
Eh. Eh.
Ningekuja pale Facebook niwatoe nyote nje.
Eh.
Kila mtu out out, ningekuja na speaker. Hey guys, kila mtu out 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 nje.
Eh. Naam. Aha.
Nje, kila mtu nimchukue nimweke nje ya Facebook.
Naam.
Alafu niingie pale Facebook nioshe vizuri zile mauchafu zote mmekuwa mkiongea huko.
Wote paka marais ndugu yangu.
Zile mapornography mmekuwa mkipost huko, zile za mahaka unazijua?
Ehe. Nazijua.
Nizioshe zote, nizioshe, nioshe Facebook yangu ing'are.
Mwanzo inbox ndo kuchafu sana.
Inbox ya wasee imejaa uchafu, hizi ile kutagiwa huko, umetagiwa mauchafu, nikatekate hizo tags zote nitupe nje, nioshe, nichome, alafu ni fumigate Facebook yangu, alafu niipulize kama rash inukie vizuri.
Ehe. Mhm. Naam. Kisha lafu? Ehe. Ehe. Kisha lafu?
Si mko huko nje?
Eh.
Niwaambie oya oya wasee, sasa mnaweza kaa sasa.
Mnaweza kam. Ehe.
Pale nje ya mlango wa Facebook nimeweka maji ya kuoga mikono.
Ehe.
Sitaki corona sitaki COVID-19 kwa Facebook yangu.
Ehe.
Mimi kama Francis Munyao mwenye Facebook, mmiliki wa Facebook,
Mmiliki wa Facebook worth over 30 billion US dollars.
maji ya kunawa iko pale. Maji ya kunawa, mnanawa zile vidole mna typing nazo, feeling excited with 32 and a half others.
Eh.
Mnanawa pale. Hiyo excitement mnainawa pale. Sanitizer iko pale.
Ehe.
Zile midomo za kuongea mgeo chafu, una sanitize mwili yote.
Naam.
Una sanitize hadi majina.
Paka moyo
Ukiingia hakuna kutumia majina za upuzi.
na maneno machafu.
Oh, sijui ile jina ilikuwa inaitwaje? Acha niangalie hata hapo walikuwa hapa.
Mm.
Zile majina za Butilicious Kagrona. Butili ati oh chuma ya Murang'a.
Eh, ah ah.
Acha chuma zako huko nje.
Zikae huko.
Hii ni Facebook yangu, kuja na jina.
Wataka utumie majina gani?
Ati oh Fire West Madhudha.
Ah ah.
Madhudha kama ni ziko Fire. Ingia na jina la KCPE.
Ah ah.
Niko hapa Facebook naona.
Ah ah.
Ingia na Wilberforce Wepukuru.
Ottichilo.
Nani Mutwe Tumo Kase wa Musau.
Uh-huh. Mhm.
Ingia pale.
Same them.
Same name.
Matatu. Wataka watu wakose market wewe.
Ukiingia pale ndani utapata nisha change settings.
Ehe. Naam.
Unajaribu kudanganya, stima inapotea kwa page yako.
Inakata.
Kama pale kwa what's on your mind, watu hudanganya.
Ehe.
What's in your mind, unajua tu vizuri.
Sana tu. Eh.
Uko
Mtu anaweka pale pizza and burger.
unafikiria tu what's in your mind bila mia, umekaa chini umefikiria tu venye unataka kwenda kukula madondo pale kwa nini, lakini what's in your mind kwa Facebook, having some good time in Maralal, in Masai Mara with my family.
Eh. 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 Ngong Hills.
Ukidanganya kidogo stima inazima automatically.
Eh. Eh.
Facebook will not be the same again.
Utatesa watu kama ungekuwa.
Mimi lazima nitese watu.
Ndio maana hujakuwa Facebook.
Ndio maana Mungu aliangalia hivi akasema, hii kierere nikiipea Facebook, kwanza haitaitwa Facebook.
Eh. Eh. Ungeita.
Guys, imagine kama ati Facebook
Unajua tatizo Kenya, mtu akifungua biashara anachukua jina la mke wake na lake, alafu ndo anafungua nao hiyo business.
na laki. Oh, Facebook.
Eh.
Sasa yangu nataka kumaanisha ingeitwa nini?
Watunge.